Yes, mambo vipi guys? So naamini uko poa na una afya njema. So leo kwenye hii video kama kawaida tunaendelea tulipoishia. Japo leo sijisikii vizuri kidogo, director wenu alikuwa kidogo yupo kwenye doze. Kwa hiyo so malaria anasumbua sana kama unavyojua. Tunaendelea tulipoishia movie yetu ya kichawi kuendelea kufanya effect. So najua kuna wadau walikuwa wamenipigia simu kuhusiana na plug, so wengine nimewapa plug mpaka saizi wana enjoy. Naamini ipo siku mtawasikia pia kwenye hii channel ya Director Wezo. Nakumbuka tuliishia pale mchawi anapojitokeza kama hivi ambavyo ilivyo. Yes, kama mnakumbuka ilikuwa hivi, lakini pia nilisema niendelee na sehemu nyingine au tuweke udampu dampu, mkasema tuweke udampu dampu, yani ili effect iwe nzuri. Sasa hapa leo nitawaonyesha jinsi ya kufanya mchawi apigwe shoti na pia jinsi ya kuweka udampu dampu kidogo ili effect yetu iendelee kuwa nzuri zaidi. Nikwambie tu kitu kimoja, hakuna kinachoshindikana. Unajua Premiere, hakuna mtu ambaye alimaliza Premiere kuitumia kusema kwamba anaweza kila kitu. So Premiere ina vitu vingi sana ambavyo wewe huvijui. Of course, naandaa course ya Adobe Premiere Pro 2. Yaani kama wewe ndo mara ya kwanza ndo naanza kutumia Premiere Pro au unataka kuijua Premiere Pro kuanzia mwanzo, so kuna course naandaa na ikishakamilika, kwa wale ambao hata kama wako mbali so itawafikia. Lakini kama wewe unatamani kuja ofisini kujifunza kwa umakini zaidi, so unaweza pia ukanipigia tukaongea. Namba yangu ipo kwenye bana hapa, utanipigia na tutaongea. Kwa hiyo leo tutaendelea kwenye effect, lakini pia nataka niwaombe mashabiki zangu, fans wangu, tusikose kutembelea kwenye page yangu ya Instagram hapa. Unanifollow, hakikisha unanifollow, inaitwa Director Wezo. Na pia leo kuna mshikaji mmoja alinicheki. Sasa pia aliniomba jambo fulani, nikamwambia endelea kukaa karibu na chaneli yetu ili uipate ili jambo. Akaniambia namna ya kutengeneza fonti wake kama zinawaka moto kama nini, kama hizi hapa ambazo nilizitengeneza za Mtanga, vituko vya Mtanga. So ni intro ambayo nilitengeneza kwa sababu hii coming soon mtaiona inaruka pale Azam Cheka Plus. So ni hii hapa, aliniomba nimuelekeze, lakini ina process kidogo, ndio maana nikamwambia baki hapa hapa kwenye channel ili aipate, muda wake ukifika ataona nimetengeneza hii hapa.
Vituko vya Mtanga.
Weka, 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 weka kabaria.
Vituko vya Mtanga.
Weka, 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 weka kabaria.
Of course naona mmeziona, pia nitaendelea kuwajulisha vitu vingi sana, so nitaendelea kuwaonyesha vitu vingi. Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi natamani waonyeshe, lakini so tusichelewe sana, twende kwenye point ya msingi, kitu ambacho tunaendelea pale pale sehemu ya tatu, jifunze kuedit movie za kichawi sehemu ya tatu. Sasa tunafanya kitu kimoja. Huyu mchawi wetu alishatokea hapa, unaona hivi alishatokea. Tukasema tuiwekeweke udampu dampu kidogo, kasema so mbaya. Sasa mimi nije kwenye effect hapa. So kwenye effect hapa utaandika kitu kinaitwa lens. Hii hapa lens, utaandika hicho kitu, kishaandika tayari, kishaandika lens, so utaichukua utaiweka hapa kwenye hiyo video ambayo video yako ya kwanza ambayo tulikatakata toka mwanzo, tulikuwa tumekatakata tayari, yani tumemtengeneza huyu mchawi, tumemtenga yuko peke yake. Wale ambao hawakuona hichi kitu, basi naomba uangalie kuanzia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu na hii sehemu ya nne.
Yaani kwa yule ambaye unaanza kuiona hii video, so kuna huu ni mtiririko wa kufanya effect za kichawi. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa hujaona kuanzia mwanzo, ni vizuri urudi kwenye ile video ya mwanzo ukaitazama, ya pili, ya tatu na hii ya nne, ukaja kumalizia, utakuja kujua kwamba tumefundisha nini. Kwa hiyo kwa wale ambao walifuatilia wanaelewa tunaendelea sehemu gani, kwa sababu watu wengi sana walidondosha comment kusema kwamba tuendelee hapo hapo tulipoishia. Sasa ukiweka hii plug, so njoo hapa kwenye effect control. Effect control, sasa hiyo plug utaitumia hapa. Hapa ndo utakuja kutumia sana ku control hiyo effect yako, kwa sababu ukifanya kitu kimoja, so unaona kabisa kuna mabadiliko, lakini unakuja hapa unaona hii ndo effect yetu. Lakini tunataka huyu anapotokea yani aonekane, kionekane hiki. Unaona ukiziba hiyo, ukiweka hiyo effect inaonekana kama hakuna mtu. Kwa hiyo itatokea hivi. Sijui umeelewa, lakini nilichokiweka hii ni hii hapa, hii lens. So yani tuseme kwa Kiswahili fasaha ni mwanga wa lenzi, tuseme mwanga wa lenzi. So kwa hiyo mwanga wa lenzi unaweka hapa, ukishaweka hapa unakuja hapa unaweka hata 200 mia ngapi. So hapa unahakikisha kabisa, unaweza tu hata ukaweka 100 tuseme, unaweza kuweka 100 ukabonyeza enter, lakini bado labda unaweza kusema uweke 500, kuweka 500, ukaweka 300 hata 500 sawa, lakini ni vizuri wewe mwenyewe uchezeshe hapa uone. Kwa hiyo tunasema tunaacha hivi. Kwa tunapoacha hivi, hii tunafanya kitu kimoja. Mchawi wetu atakapokuja hivi sasa, anapokuja tu inavyotokea, sisi tunachokifanya tunafanya kitu kimoja. So kwenye point sasa za msingi tunakuja hapa, tuna click mara moja, alafu tunasogeza huku kidogo, alafu tunamrudisha pole pole hivi, tunamrudisha kawaida. Kisha mrudisha kawaida, anakuwa tayari anaonekana ni nani huyo, kwa sababu mtu akijitokeza tu unashangaa ni nani huyo aliyonifuata, lakini ukifanya hivyo ataonekana. Sasa ili aonekane vizuri, itoke taratibu, ufanye kitu kimoja, sogeza hii huku, alafu unaweza kuchukua zote kwa mara moja, click hapa, unaziweka hivi, sawa, unasogeza hivi, hivi. Sasa akitokea mchawi wetu anatokea hivi. Sasa imekimbia sana hapo, unafanya kitu kimoja, lakini hapa hii pia ina uwezo wa kuweka kama slow. Unaweza click hapa, ukiclick hapa unaweza huku ikaenda slow, unaweza kusogeza hivi, so hivyo namna hii. Kwa sababu anakuja anaonekana, sijui umeeleweka. Sasa hapa unaweza kuongeza kitu, unaweza kuongeza kitu. Sasa unaongezaje kitu? Unaweza kuongeza kitu kimoja. Unaweza njoo hapa kwenye effect, unachukua tena hiyo hiyo plug, unachukua hicho kiplug unaweka tena kwa chini, hiyo ambayo background, unaona inakuja light. Ndio maana nikasema light ya lens. Kwa hiyo hii unaicontrol hapa, sijui umenielewa eh? Unaicontrol hapa, unaicontrol. Hivi vyote ni vitu ambavyo vipo, hii ambayo natumia sasa hivi ipo humu kwenye Adobe, ipo humu kwenye Adobe Premiere Pro. Kama wewe Adobe yako haina, sijaielewa unatumia Adobe 2000 na ngapi, lakini kuanzia 2015 ipo na kuendelea. Sasa hapa tunafanya kitu kimoja, kabla haijatokea nataka kama kana mulika mulika fulani hivi, alafu kanawaka pia, alafu kanapotea. Sasa nafanya kitu kimoja, ninavyoanza huku hakikisha hapa Naweka point yangu hapa, nasogeza hapa, napiga tap, alafu unaweza kusogeza kwenye keyboard kidogo mara moja au mara mbili, unashusha tena, nasogeza tena, napiga tap tap, unakashusha tena, nasogeza tena, unakashusha kwa mbali, unasogeza, unapiga mwanga kidogo, alafu unashusha. Inakuja, manake hapa itakuwa inakuja hivi, itakuwa inakuja. Umeona utofauti ambao niliokuwa nasema, eh? Manake hapa sasa unazichota hizi zote, alafu una click hivi, alafu unakuja hapa unafanya hivi, unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo hata hii hiki hapa unaweza kukisogeza kidogo huku, ambapo sasa itakuwa inachezeka hivi, unafanya hivi. Kama umeangalia vizuri kipindi ile light ya mtu sasa inaonekana vizuri, yani anaonekana sasa vizuri yule mchawi, na kale ka light ka chini kanakuwa kanapotea taratibu, unaona? Kwa hiyo hii ni kitu ambacho unaongeza udampu dampu wewe mwenyewe. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kufanya mtu akashangaa effect yako umetumia kitu gani, lakini hii Premiere Pro ina uwezo wa kufanya hivi vitu. Yaani niseme tu kwamba kwa wale ambao watatamani kujifunza zaidi kiundani, wakitaka kufika ofisini kwetu, so atafaidika zaidi kwa sababu ataingia deep zaidi, atataka kujua effect. Kuna mwingine amenicheki, yeye anatamani tu kujua effect tu. The best niwaambie tu kitu kimoja ni kwamba saizi so wasanii wetu wa Bongo Movie, filamu hizi, so wanacheza sana movie za effect za magic. Yani hawapo watu wa effect, ni wachache sana. Lakini wewe ukaingia deep ukajifunza effect, naamini utakuja kunishukuru siku moja, utaniambia director Wezo, ulichoongea ni sahihi. Mimi of course mimi naishi kwa ajili ya effect, na ndio maana nikaona niwaambie, niwajulishe ndugu zangu kwamba hiki kitu kinawezekana kupitia Premiere Pro. After Effects nafanya, lakini Premiere Pro natumia sana kuliko hata After Effects, kwa sababu After Effects tunajua mashine zetu muda mwingine haziwezi kusurvive kwa sababu kuna vitu vingi sana After Effects ambavyo vinalenda na muda mwingine inakuwa nzito. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kutafuta tafuta sana, kuto kukubali kitu, yani kutaka tena kuendelea kuongeza ujuzi, utakuwa mkali sana kwenye effect. So mimi natamani sana nipate mtu ambaye atakuwa anaweza kufanya vitu vikubwa ambavyo mpaka nitasema kweli. Itakuja siku nitawaonyesha movie ambazo nimefanya, na sehemu ambazo nilizoenda kufanya kazi. Lakini hii naamini umejifunza kitu leo kupitia hiki nilichokuelekeza. Kama unavyokiona. Sasa mimi leo sitataka nifanye vitu vingi sana. Tutakuwa tunaenda taratibu hivi hivi. Naamini hapo umejifunza kitu sana kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video. Ukiangalia hata hiyo video inavutia. Unaona? Ukifanya kitu kimoja. Unaona? Yaani kuna kitu nakipata. Sijui umenielewa. Kuna kitu nakipata na unakiona kabisa hapa kuna kitu. Yaani unaona kabisa ya effect yako ina kitu fulani. Sasa vuta picha, umemaliza kuweka udampu dampu na ujua wewe, afu baadaye ukaja kuweka color. Ni kitu kimoja kikubwa sana. Sasa naongeza tu kitu kimoja ili niishie hapa leo. Kwa mfano sasa tuseme da itakuwa kama hamna hiyo, itakuwa mmekosa kitu kizuri sana leo. Labda ni click hapo niangalie kwenye download, niangalie kitu hapo kwenye download, niangalie kitu hapo. Okay, sawa. Sasa Nataka pia na ka smoke fulani hivi kawepo. Hii najua watu wengi mnaifahamu sana. Kama mjui kutumia green screen basi mtaweza kudondosha hapa komenti zenu, tutakuwa tunaelekezana polepole. Hii ni green screen, hii smoke. Sasa mimi nataka kidogo hiyo smoke itokee, yani ka smoke katokea haka. Acha nikachukua kaka smoke. Nakachukua aka ka smoke aka. Ehe, aka hapa. Ehe, aka hapa bwana. Sasa aka mimi bwana nitaka hii video hii nataka ionekane kwa juu hivi. Unaona? Sasa so sio hiyo. Sorry. Hii video yetu si ndio hii? Hii hapa. Sasa hii inapandisha kwa juu na kuwa hapa. Sawa? Na click na kuja kwenye frame. Hii hapa tayari imejitosheleza. Haya, hapa sasa naenda kwenye effect control ni hapa. Naenda kwanza kwenye effect kawaida, naandika key. Nikishaandika key, so nakuja kuchukua hii key hii hapa, nakuja kuweka hapa. Nikishamaliza kuweka, narudi kwenye effect control na click hapa mara moja, alafu nakuja click background so ya hiyo nani screen, alafu nakuja hapa nasema naweka hapa. Sasa nikishafika hapa, hii smoke nataka iwe inatokea kwa hapa kwa nyuma kidogo. Alafu sasa nakuja hapa normal, nakuja screen hii hapa. Kuna kitu utakiona. Kuna kitu utakiona kabisa iki hapa. Sasa hiki kitu nataka kianzie mwanzo kabisa huko. Kianze, kitakuwa kinafanya hivi. Okay, inakuza kidogo mpaka hapa. Itakuwa inafanya hivi. So ngoja tufanye kitu kimoja. Ngoja tulende mara moja hii video yetu. Tunabonyeza kulenda, tunabonyeza enter. Hivi vitu nitakuja kwa mtu ambaye atanunua ile course ambayo tunaiandaa, so atafaidika na vitu vingi sana, kwa sababu atakuwa anajua kuanzia mwanzo wa Premiere Pro mpaka tutakapoishia. Lakini tutakuwa tunatoa kozi ya kwanza. Kozi ya kwanza itakuwa na video kadhaa, lakini hiyo kozi tutakuwa tunaweka full, yani kwamba itakuwa full ile kozi, yani video moja pengine itakuwa na GB 2, ni ndefu, utakuwa unajifunza. Kwa hiyo hii inaenda kama hivi, baada ya kuweka ile smoke inaenda hivi. Sijui umeona kuna ka smoke nyuma, kuna kaona kabisa. Lakini pia hii smoke unaweza pia ukabadilisha badilisha unavyotaka. Unaweza kuja hapa normal, kaja labda light, kaweka hiyo ni mbaya, ukaangalia nyingine hapa chini bado ni mbaya, ukaangalia ipi wewe unataka ikae, unaweza kuweka hata hiyo. Jamani, na mafua fua kidogo. Unaweza kuangalia ipi inaweza kukaa kwako ikakufaa. Okay. Ipi inakufaa, ipi inakufaa. Okay. Inakufaa ipi ambayo kwako naiona kabisa hii. Mi naona niache hii hapa, niache hiyo, afu na render kama hivyo ili tuone inakaaje, lakini naamini inakaa poa sana. Sijui umenipata eh? Inakaa poa sana kuliko unavyofikiria. Okay. Sasa tunaangalia jinsi ilivyo sasa. Okay. Naamini umejifunza kitu. Umeamini umejifunza kitu kutoka kwenye hii video ya kwanza, kutoka kwenye video ya kwanza ile mpaka hii sehemu ya 4. So leo mimi naishia hapa, lakini nitakuja Pale pale nilipowaambia sasa tutakuja kipengele cha kupigwa shoti. Yaani huyu mama apigwe shoti. Unaona hiki kibuyu? Hiki kibuyu kija kimpige shoti huyu. Lakini kuna vitu vingi sana. So kuna ndugu yangu aliniambia atanitumia sini yake moja ni edit ambayo inahusiana na inaitwa sufuria ya kichawi, itakuwa inapaa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, na wale ambao walikuwa wanatamani kuona mchawi anapaa, vyote nitatengeneza, nitawaelekeza. Nikimaliza hii kupigwa shoti, tutahamia seti nyingine ya kichawi anapotembea fast, anakupita kama upepo. Kwa hiyo hiyo pia nitakuja kuwafundisha. Kabla sijamaliza, so niendelee tu kuwakumbusha. Jamani, nirudie, hizi plug hizi ziko tofauti tofauti sana. Unaona hii ambayo nakuonyesha saa hizi, hii ina sound na nini na nini na vitu vingi sana. Ukifungua hapa, hizi ni sound tupu hizi, mnaziona hizi zote hizi zimejaa zote hizi, zote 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 hizi unatumia ni free, unatumia free, lakini unabidi uwe na internet kipindi unatumia, yani kipindi unaziweka uwe na internet, kwa sababu ili upate kudownload. Unaona kama tuseme hapa unabidi uzidownload hizi hapa hapa sehemu ya kudownload, lakini utakapo download unaweza kuzihifadhi baadaye, hata kama una internet unatumia. Na huku kuna vitu vingi sana hivi, hivi vyote ni free hivi hapa, unaona hivi hapa, sije vidownload ni free zote hizi hivi. Lakini huku chini kama unataka masuala mengine hizi za kulipia utazijua tu, ukiklik tu watakuonyesha pale kwamba zinahitajika malipo. Ngoja idownload uione hii ya kudownload. Hii hapa hii ni free. Ukifika tena ukaangalia nyingine hii hapa, unaona eh? Kuna ndugu yangu mmoja nimetoka kuongea naye muda sio mrefu, akasema ipo mpaka mabomu na nini, zipo, kila kitu kipo. Unaona, ngoja tuone idownload hii hapa, tuiangalie vizuri. Kwa hiyo wewe kama unatamani kujifunza vizuri, yani Premiere Pro, nikwambie tu kitu kimoja brother, usikate tamaa. Yani usikubali kukata tamaa, pambana. By the way, niwaambie tu, sanaa inalipa, na kama upo kwenye tasnia production, ukijipambania utaishi maisha mazuri sana. Utaishi maisha mazuri sana, na bora ujipambanie saa hizi ili utengeneze malengo ya baadaye. Mimi napenda sana ndugu zangu, ndio maana najaribu kufight. Na vile vile so nitawatengenezea group, nitaweka link hapa chini ya group, lakini ili group utaweza kuingia kabla hujalipia. Utakuwa unalipia kwa mwezi 10,000. Utalipia 10,000. Kwenye group kuna vitu vingi sana. Kati za Premiere Pro utakuwa unazijua. Utaweza kuniuliza kitu gani kufanya hivi, itakuwa na kujibu, na vitu vingine na misaada mingine tofauti tofauti utakuwa unaipata. Kwa hiyo nitawatengenezea group, bado jamaa anafanya access, kwa sababu inabidi tutengeneze group fulani kidogo professional. Afu baadaye tukishawaunga mle wote tutakutana mle na tutaendelea kujuzana vitu vingine ambavyo vinaendelea. Kwa wale ambao washa booking swala la darasa, so coming soon tukianza mtaona pia, mtaona video tuko darasani tunaendelea kujua namna gani ya kuifahamu effect Premiere Pro na vitu vingine. So kwa hiyo unapotaka kujifunza unabidi ukinicheki unaniambia mimi nataka nijifunze kitu fulani kupitia program fulani. So program zote nilizoweka pale ndo ninazofundisha. Unaona kama hizi smoke na nini na vitu vingine vyote, mabomu na kitu gani, kila kitu kipo. Nadhani unaona kila kitu. Unaona hivi vitu, kila kitu unachokitaka wewe kipo. Kwa hiyo kuna plug nyingi sana. Leo mimi na acha niwaache hivyo. Lakini kama nilivyowaambia, tunaandaa course mimi na timu yangu. Bado kidogo sana tumalize yani. Kwa hiyo course inaendelea kukamilika. Ikiwa tayari nitawajulisha, kila kitu kitakuwa sawa. Mambo yataendelea kuwa mazuri. Mimi naamini mnanipenda fans wangu, na mimi nawapenda sana. Kikubwa zaidi kama nilivyowaambia, tusisahau kwenda kwenye account yangu ya Instagram. Account yangu ya Instagram, Director Wezo. Masuala ya DaVinci pia takuja. Swala la DaVinci, kufanya kala kwenye DaVinci, so tutaendelea kufundishana kila kitu. Kwa hiyo cha msingi ni kusubscribe channel yetu ya Director Wezo, mambo yataendelea kuwa mazuri. Kwa hiyo cha kufanya kwa wale pia wasanii wanapenda masuala ya kudesign cover, so tuna design hii ni EP ya jamaa inaitwa Jumanne saa 5 ishatoka na ngoma ziko kwenye platform zote. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa, na kwa wale ambao walikuwa hawajaangalia kipindi cha nyuma matutorial, kwa mfano sasa kama hii ni Premiere Pro imefanya hivyo vitu, Photoshop na Premiere Pro hii hapa. Yes guys, mambo vipi? Naamini kama hujaiona hii nenda kaangalia vizuri, kuna vitu vingi sana. So cha msingi ni kuendelea tu kukaa hapa na wale ambao wanataka transition zile zipo, transition zile unachangia 6,000 tu, kuna transition fulani hivi nakupa kama zitakusaidia sana kufanya masuala ya motion graphics na matangazo kama haya.
Ukisikia paa ujue ni Pasaka. Ni Jumamosi ya mkesha wa Pasaka na Jumapili ya Pasaka. Hii ni siku ya pekee ya kuenjoy na kula good time na familia, ndugu, jamaa na marafiki ndani ya Fortis Lodge and Lounge Kiluvya madukani kwa Mtenga. Na ili bata likamilike, DJ Speso kutoka TBC2 atakuwa kwenye 1 na 2 kuhakikisha siku yako inakuwa pambe. Wote twenzetu Fortis Lodge and Lounge tukale nyama choma, misosi na vinywaji kemkem, bila kusahau show kali kutoka kwa vijana hatari wa kucheza, waite watoto 2000 wa kuitwa Kibo Gang Dancers. Hili ni bonge moja la vibe. Hii ni siku ya kupati, kula maisha na wifi bure ndani ya Fortis Lodge and Lounge Kiluvya madukani kwa Mtenga. Usikose, hakuna kiingilio.
Naamini hapo ameelewa. Na hii video hii motion mlioiona saizi hapa, ili tangazo, so nimefanyia kupitia programu hii ambayo jana nilimtumia ndugu yangu akawa anataka hii program nikamtumia. So nadhani ameenjoy na hajanirudishia feedback, lakini aliniambia iko poa. Kwa hiyo naamini atanicheki na kunieleza kila kitu. Programu hii ambayo tena muda sio mrefu niliongea na mwanafamilia wa director Wezo, na yeye akanicheki akaniambia, bwana vipi, naitaka hii plug. Nikamwambia plug ipo. So naamini na yeye pia atatamani yeye, kwa sababu aliniambia hii program anayo Motion Pro, akaniambia anachotaka tu ni zile preset sasa ili kuziweka zionekane humu. Kwa hiyo kila kitu kipo wazi. Nikiongea naye nikimalizana naye pia na yeye mtamsikia hapa pia, kwa sababu kuna issue fulani hivi na weka weka sawa, ili watu wangu ambao wote ninaowauzia plug zangu baadaye waje wadhibitishe hapa pia. So unajua kila kitu kiende sawa. Nawapenda sana guys, tuendelee kuwa pamoja. Kama huja subscribe fanya kusubscribe, na swali lolote niulize, unataka kujua mengi zaidi unaweza kunipigia kupitia namba ambayo iko hapa kwenye bana. Unaona hizi namba hizi hapa zinapatikana muda wote kwenye WhatsApp na kawaida. Pia tunafundisha masomo ambayo program ambazo ziko hapa, so kila kitu kitakuwa poa. Nawapenda sana guys. Una chochote cha kuniambia, dondosha comment hapa. Nawapenda sana. Bye bye.